Kiongozi wa chama chetu anapimwa kwa uwezo wake wa kutumikia watu. Kiongozi wa chama chetu hapimwi kwa uwezo wa kujinufaisha binafsi, hapimwi kwa uwezo wa kunufaisha familia yake, anapimwa kwa uwezo wa kutumikia watu. Na huku tunavyokwenda, kadri tunavyokwenda, tunaendelea kuchuja viongozi wetu, na tutakuwa tunawachuja bila haya. Wale ambao hawana moyo wa utumishi hawatapata nafasi ya kutumikia katika chama chetu. Sisi kama Chama cha Mapinduzi, tutakachokitekeleza kwa nguvu zetu zote ni kuhakikisha kwamba serikali zetu wakati wote zinajielekeza katika kutumikia wananchi. Hatutasita kukosoa, hatutasita kuelekeza, lakini wote tukijikita katika kufanikisha maendeleo ya nchi yetu. Juzi hapa tulipata hela kwa ajili ya matatizo ya COVID. Nchi nyingi za Kiafrika zilizopewa hizo hela zikatumia hizo hela kugawana viongozi. Wamegawana viongozi, wamenunuliana magari ya fahari, wamegawana na watoto wao. Lakini Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan akasema sisi hela hizi tutapeleka kujenga hospitali, tutaenda kujenga mashule, tutanunua vifaa vya hospitali. Na hela zote zikatawanywa mikoani na wilayani. Haikubaki Ikulu hata senti moja. Haikubaki Ikulu hata senti moja. Sasa mwanzo nilikuwa nafikiri mfuasi wa Nyerere ni mimi peke yangu, nikagundua na Mama Samia ni mfuasi wa nani? Wa Nyerere. Kwa sababu ni katika mazingira ya Nyerere ndio unasema hela zote zisibaki Ikulu, zote ziende kwa wananchi. Kwa hiyo nasema Mama Samia naye tumpe maua yake kwa mapenzi kwa wananchi wake.